Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Tumeshinda mechi moja, tukadraw moja, na mpaka sasa nafasi ya timu yetu kwenye msimamo wa ligi sisi ndio tunashika mkia. Sasa tukasema tusiendelee kuchelewa, walipa kodi wa Kinondoni hawatatuelewa, lakini hata na serikali, KMC ni timu ya serikali, serikali nayo haitatuelewa. Tunawekeza fedha nyingi kwenye timu, tumejenga kiwanja kizuri pale Mwenge na sasa tumeweka taa. Yale yote tumeyawekeza ni kwa sababu pia tuna timu yetu na tungependa timu yetu iwe kwenye nafasi nzuri, na tulitarajia kwenye ligi hii timu yetu itoe ushindani. Sasa tukasema kuchelewa, ni bora uchelewe lakini ufike. Lazima tufanye mabadiliko, na mkataba tuliokuwa tumeingia na Maximo ulikuwa unaturuhusu kufanya mabadiliko pale ambapo tutashuhudia tumepoteza mechi 5 mfululizo. Hiyo nafasi ipo. Kwa hiyo ndio maana tulipoona tumepoteza michezo mingi katika 9, mmeshinda, mmepata ahueni ya michezo miwili, tukasema sasa tukae na mwenzetu mezani. Tumekaa naye na kwa roho moja kabisa ameridhia kuondoka, kuiachia timu ili tuendelee na mtu mwingine. Kwa hiyo kama ulivyo utaratibu, tulitangaza kwamba tunataka mwalimu. Wamejitokeza watu wengi ambao wana uwezo, na kwa kweli sasa tumeona local ligi yetu inahitaji pia na makocha wa loko, makocha wa ndani. Katika kupitia tumekutana na ndugu yetu Abdalla Mohamed Juma, jina maarufu Bahalesi. Ndugu Bahalesi ni miongoni mwa makocha ambao wamepitia maeneo mengi. Ninyi kama wana michezo ama waandishi wa michezo mnajua. Amefundisha Mashujaa ya Kigoma, ameitengenezea msingi, hata sasa Mashujaa iko nafasi nzuri. Amefundisha Prison ya Mbeya, amefundisha Kagera Sugar, amefundisha Ndanda, amefundisha hata JKT, lakini Mlandege kule Zanzibar, na hata sasa yuko amekuwa kocha wa timu ya Zimamoto. Timu ya Zimamoto kule Zanzibar ndio inayoongoza ligi. Kwa hiyo tutakubaliana kimsingi ndugu Bahalesi ni kocha mzuri. Kwa hiyo tumemuomba kwa heshima na taadhima na kwa upendo mkubwa sana aungane na timu ya KMC FC, aje awafundishe vijana wetu ili tuweze kushiriki ligi hii. Sio kushiriki, yani twende tukashindane, tuondoke kwenye nafasi tuliopo tuweze kwenda kwenye nafasi ya juu. Na sisi tumeona nafasi bado ipo. Bado tuna salio la mechi 6 kwenye mzunguko wa kwanza. Tuna hakika akikaa vizuri na vijana wetu, mashindano ya AFCON yakimalizika, nadhani ligi nayo itakuwa inaendelea. Kwa kipindi hiki anaweza akawaweka vijana wetu vizuri, mechi ambazo ziko karibu na sisi vijana wetu wanaweza wakawa na mabadiliko. Kwa hiyo ndugu Abdalla Mohamed Juma maarufu Bahalesi, karibu sana KMC FC. Tumekuwa na mazungumzo mimi, wewe pamoja na mkurugenzi, lakini na uongozi wa timu, na kwa moyo mmoja umeridhika kufanya kazi na sisi. Sisi tunakukaribisha, tutakupa ushirikiano. Nenda kakae na wachezaji wetu, rudisha nidhamu iliyopotea, rudisha matumaini yaliyopotea, amsha ari, na tunakwenda kwenye dirisha dogo, tutakushirikisha kikamilifu kupata wachezaji ambao kwa kweli watakuwa na ari ya kuchezea KMC na sio kuja kushiriki tu. Sisi tunataka wachezaji ambao watakuwa na ari ili mwamko wa soka kwa wakazi wa Kinondoni, lakini kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uendelee kuwa mbele. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tanzania limeendelea kukua, na kadiri soka la Tanzania linavyokuwa na uweledi wa walimu wetu nao umeendelea kukua. Sasa hivi tunao makocha Wazuri ambao nao tunaweza tukawashindanisha kimataifa. Kwa hiyo unapoona umekwenda kimataifa umekwama, unatafuta yule ambaye analingana na wale wa kimataifa ambaye yuko hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo ndugu yangu Bahalesi, kama ambavyo umemsikia alivyoeleza hapa, wakati mwingine mpira ni upepo. Maximo alikuwa kocha mzuri, lakini inawezekana upepo haukuwa upande wake. Hata yule aliyekuwa na sisi mwanzo hapa, wakati ule nikapiga piga sana kelele, alikwenda timu fulani, upepo haukuwa wake, kaondoka. Na yeye alikuwa ni miongoni mwa waliotaka kurudi KMC FC. Kwa hiyo kwa kuwa sasa nimesema mpira wa kibongo umeanza kuchangamka na walimu wa bongo nao wameanza kuchangamka vile vile kujiongezea ujuzi, tumeona bora turudi kwa walimu wa Tanzania. Na moja ya changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo, wakati mwingine mimi sitaki kulaumu sana vijana wetu pengine wakiwa na mwalimu Mswahili wanamuelewa zaidi kuliko mwalimu ambaye si wa Swahili medium. Nadhani nikisema hivyo mnanielewa. Kwa hiyo bwana huyu ameshapita kwenye mikiki ya soka la Tanzania, anafahamu lugha za kimchezo za Tanzania, anafahamu mbinu za kimchezo za Tanzania. Kwa hiyo ukiwatumia hawa waloko na ambao wamefikisha pia soka letu juu, nadhani nimeeleza hapa amesaidiaje kuinua timu. Timu zote alizopitia zimefanya vizuri. Anaondoka kwenye timu ambayo inaongoza ligi kule Zanzibar, anakuja hapa. Kwa hiyo ana mbinu na mikakati ambayo imefanya timu kule Zanzibar iongoze, na akija hapa atafanya mbinu na mikakati kutuondoa pale tulipo, walau tuweze kupanda juu. Ziendelee.
Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Manispaa ya Kinondoni, Mheshimiwa Songoro, mtendaji mkuu wa timu Bwana Madinyika, tuko na viongozi mbalimbali wa timu. Awali ya yote nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametujalia kutufikisha hapa tuko wazima afya tele. Lakini pia nichukue fursa hii tena kuwakaribisha sana ndugu wanahabari katika taarifa yetu hii, mkutano wetu huu mfupi kuhusiana namna gani sasa tunaenda kuanza tena raundi ya pili ya msimu wetu wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kama wote ambavyo tunajua, timu yetu ya Kinondoni Municipal Council Football Club ni timu ambayo inamilikiwa na Manispaa ya Kinondoni, na ambapo kwa msimu uliopita nikiri kwamba hatukufanya vizuri kutokana na sababu za hapa na pale, lakini sasa sisi kama uongozi wa Manispaa Kinondoni tukaona sasa ni vyema kuangalia namna gani tutaboresha zaidi. Awali ya yote nimshukuru sana aliyekuwa kocha wa timu hii Bwana Marcio Maximo kwa namna ambavyo tumeshirikiana kipindi ambacho yupo mpaka hapa tulipofika. Amefanya kazi yake, tunamshukuru. Lakini sasa tukaona kwamba kutokana na hali ilivyo sasa tuende tukabadilishe tena upepo, kwa maana kwamba tumchukue mtu mwingine ambaye kuiongoza timu yetu ya KMC FC, ambapo leo sasa tunaenda sasa, mstahiki meya anaenda sasa kumkabidhi tena timu Bwana Abdallah Mohamed Juma. Kama mnavyojua, tumefanya uwekezaji mkubwa sana kwa chama chetu cha KMC FC, lakini pia tumefanya maboresho mbalimbali. Sasa maboresho hayo pia ni vyema yaendane na kasi ya timu yetu katika msimu wa Ligi Kuu ya Tanzania.